Ya mgongo. Nililazwa Muhimbili, baada ya hapo nikaruhusiwa kwamba nijiandae kwa operation ya uti wa mgongo kwa sababu nimeumia vibaya. Ndio nikaletwa hapa kwa ajili ya huduma ya maombezi. Nilipoombewa ndio kukaa vizuri. Kila nilikuwa nikija kuombea nilikuwa naendelea afya inaendelea kuimarika mpaka leo hii naweza hata kukaa, hata kusimama na kutembea.
Haleluya! Ulipata ajali tarehe ngapi?
Nilipata ajali tarehe 28 mwezi wa 3 2017.
Sasa unatimiza nusu mwaka au mwaka.
Nimemaliza mwaka mzima na natembea na shughuli zangu nafanya.
Sasa unatembea. Watu wa Mungu, piga makofi kwa Yesu. Madaktari walimpa ulemavu kwamba atakaa kitandani muda mrefu, eh? Lakini Yesu hakukubali hilo. Sasa nikisema kwamba zaidi ya miezi alipofika hapo, ulifika tarehe ngapi hapo?
Tarehe kama si tarehe 27 mwezi wa 4, kwa sababu sina uhakika sana tarehe.
Mwezi moja, ndani ya mwezi moja walikuwa wamesema wewe utakaa miaka mingapi bila kufanya kazi?
Waliniambia maisha yote nitakuwa nisipotii masharti, na maana nitakuwa tu wa kuendeshwa na kigari, kama sitakufa basi nitakuwa kwa sababu mawasiliano yatakaa.
Yaani kile kigari cha kukaa hivi, alafu wewe unaomba mkopo hivi ya kuomba msaada, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Walimwambia kwamba wewe ni mlemavu, wala ulemavu hautakuwa tena. Mwezi wa tatu akapiga simu kwamba naomba niombee, kamwambia uje kanisani. Akasema mimi siwezi kuinuka na kupatiwa msaada hapo hapo kitandani. Ilikuwa mwezi gani ulipopiga simu?
Mwezi wa 4,
Mwezi wa nne. Ina maana ndani ya mwezi mmoja, si ndio?
baada ya kuruhusiwa. Ndio.
Si sawa watu wa Mungu? Uliinuka baada ya muda gani?
Nilipokuja kuombea siku ya kwanza nililetewa stika. Ndugu yangu alikuja kutoa stika na maji. Nikaambiwa maji hii alafu stika nibandike kwenye jeraha. Nilipobandika tu ndo nikaweza kusimama, kwa sababu ilikuwa kila nikisema nigeuke ule mpishano wa mvunjiko unachoma juu na chini. Ubavuni, yaani ilikuwa basi ni shida kwa sababu huwezi kujitikisa maumivu makali. Kila ukifanya chochote maumivu makali na unahisi kabisa kwamba hapa mawasiliano kama yanataka kuachia. Inabidi umebaki unabaki umetazama juu, umelala umetazama juu, unasubiri waje kama kugeuza. Waliponiletea yangu ile stika, nilipoibandika ndio nikakuta yani kama kuna angalau yani kuna uhimili fulani wa mgongo.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So, first aid ilikuwa ni stika, maana huyu ni nurse professional, eh? Kile kikaratasi ulipokipata, uliona kinaweza kukusaidia kweli? Kilipofika kikaratasi
Kwa mateso nilionayo niliyokuwa nayo niliona kitanisaidia, kwa sababu zile kama miaka mingi nilikuwa natafuta nikawa sijazipata. Yaani mtu wa uhakika kwamba anaweza kaniombea mpaka nikafanikiwa ni matatizo yangu yakaweza kuondoka.
Ehe.
Sasa rafiki yangu aliponiambia tu kwamba kuna sehemu nimeambiwa kwamba kuna huduma, niliwahi enda ziko Kigamboni, sasa mimi nasikia ziko Mikocheni, kama utakubali wiki twende.
Ehe.
Nikamwambia hamna shida, hizo huduma nilikuwa natafuta kwa miaka mingi kutokana na majaribu mengi niliyokuwa napitia. Sikuwahi kubahatika kupata mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akanihudumia, kama zipo basi twende. Ndio rafiki yangu akaniambia basi ngoja nikupe simu upige kwanza ujieleze.
Mhm.
Ndio kupiga simu kujieleza, ndio kaniambia nije. Nikamwambia siwezi hata kuamka, chochote kile siwezi.
Uliamka baada ya kwamba umeongea na nabii, ilikuchukua muda gani kuinuka? Ilikuchukua muda gani kuinuka?
Ni siku moja nilipokuja hapa kuombewa ndio niliweza kuinuka na kwa siku ya pili yake nikakaa, ndio moja kwa moja kwa.
Hmm. Moja kwa moja. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama mtu anaweza akapatiwa msaada na madaktari wamesema miaka mingi wewe ni mlemavu wa kudumu, kumbe uwezo wa Mungu ni mkuu, tuheshimu sana. Hata tunapoenda hospitali sawa kabisa, twende, lakini tukijua kabisa kwamba Mungu anaweza kuliko wao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. So ndipo siku moja tu mtu anaombewa na anaendelea. Madaktari na wabaya wanaona kabisa kwamba umepata wapi msaada, walijua kabisa kwisha, lakini sio hivyo. Unasemaje mpaka leo?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu mpaka leo kuweza hata kufanya kazi.
Zangu mwenyewe nilikata tamaa, nilijua sitaweza kulingana na hali niliyokuwa nayo. Nilijua nitakuwa sasa hapa nitakuwa nani wa kunisaidia mtu anisubiri nije nigeuzwe, nivalishwe pampers, nije nitolewe niishi. Nikajua sitaweza. Mpaka kufika hapa namshukuru Mungu na watumishi wake.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Tuendelee.
Na jambo la pili. Jambo la pili napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa na madai yangu toka mwaka 2013. Kila nikienda kudai, mara ya kwanza nilipoenda kudai walionyesha kama ushirikiano, wakaniambia nenda kalete tu tathmini ya yale makato. Ikabidi niondoke hapa niende mkoani nilikokuwa nafanya kazi mara ya kwanza kabla hawajanihamisha. Nikarudisha hapa. Kurudisha kuwapelekea, akasema tunakuona bado kwa Wizara ya Afya hatutakulipa. Inatakiwa mpaka utakapostaafu. Nikamwambia sawa. Nilipozipata huduma hizi kuja nilipokuwa naendelea kuja, ikabidi nimshirikishe mwaka huu. Nikamwambia kuna madai yangu nadai sehemu ambayo ni mifuko ya jamii nilipokuwa nafanya kazi hawajanilipa, lakini wananiambia mpaka nistaafu, wakati niliko sasa wamenifungulia mfuko mpya. Akaniambia basi ngoja kwanza tuone. Nikaenda, wakaniambia hatuwezi kukulipa kwa sababu uliacha kazi mwenyewe. Nikamwambia mimi sikuacha kazi mwenyewe, nimefanya kuhamishwa. Wakasema basi mpaka utakapostaafu. Ikabidi nirudi huku. Niliporudi huku akaniambia kalete zile karatasi, nikazileta. Mwezi wa 5 tarehe 17 nikazipeleka. Baada ya kuwa zimeombewa, nikakuta wamepokea, wakanipa na zile fomu za kujaza. Wakaniambia tukajaze hizi fomu alafu tukuletee. Nikajaribu kuuliza maswali, nikakuta ananiambia wewe kajaza hizo fomu ulete. Nikaja kuzijaza nikawarudishia. Alhamisi nikiwa ibada, baada ya ibada nakuta kuna missed call na message. Kusoma ule ujumbe wananiambia kwamba mafao yako yamekamilika uje uchukue. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweza kulipwa mafao yangu.
Piga makofi, haleluya. Basi amelipwa mafao, lakini ni kati ya waliokutana na shida ya kuachishwa kazi. Wale walioachishwa kazi hakuna mtu amepewa mafao. Mnafahamu eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaniambia, angalia, nimepata accident na wameniachisha kazi. Nikamwambia kazi itarudi na mafao utapata, hakuna atakayezuia kama nabii yupo. Tofauti nini? Wangapi wameachishwa kazi na hawajapewa mafao? Yaani hapa kama umeachishwa mimi nakupatia mafao. Sio manager wa mafao. Nabii, kinywa cha nabii. Kuna mtu ameachishwa kazi amepewa mafao? Eh? Wewe umepewa? Huwezi kupewa. Kuna mtu ameachishwa kazi amepewa mafao? Ni ngumu, unahitaji Mungu. Kama si kinywa cha nabii huwezi pata. Wote walioachishwa wako wengi wamepita hapa. Wanaomba warudi kazini na wanaomba wapewe mafao. Acha nikwambie siri ya Mungu. Wangapi wanataka kujua siri ya Mungu? Hakuna linalomshinda Mungu. Kama kishindwa ameshindwa mtumishi, sio Mungu. Kama kishindikana usimlaumu Mungu. Mlaumu nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uliachishwa kazi mwezi gani?
Mwezi wa 8 2017.
Elfu mbili na ngapi?
2017 mwezi wa 8.
Mpaka leo imebakiza muda kidogo mwaka.
Ndiyo.
Kuna mtu amesikia kati ya walioachishwa amelipwa hela?
Sijasikia kwa sababu walioachishwa tu waliambiwa hawatalipwa.
Au yaani hiyo ni amri ya rais. Tunatengua kwa jina la Yesu. Nacheka amesha kamata. Piga makofi kwa sababu hiyo ilikuwa. Haleluya. Sema amen. Sasa haruhusiwi kupewa kwa sababu ni kwa amri ya rais, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili ya afisa mtumishi, si ndio? Ni kwa amri ya nani? Ya rais. Sasa huyo hapo. Amtaje? Hii uwe mnaangalia miujiza. Hii mnaijua miujiza? Mnaijua miujiza? Huu ni muujiza mkubwa kwa sababu kutengua ile amri sio kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwaje wakakupa cheki?
Be?
Ilikuwaje wakakupa cheki?
Baada ya kuwa nimepeleka zile fomu, baada ya zile fomu nilizokuletea kwamba naomba uniombee nizipeleke NSSF mafao yangu nimeshatoka kazini. Nilipopeleka ndo juzi Alhamisi ndo Ijumaa nilipoenda nimekuta nimeenda kukabidhiwa cheki.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Wajua nini? Haleluya.
Taratibu za Mungu. Mungu akisema anatenda. Haleluya. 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 Si wamemwachisha kazi? Si huyu hapa mimi namrudisha kazi. Piga na mimi. Haleluya. Ah, kuja kumpiga na mimi. Haleluya. Mimi namrudisha kazi. Wangapi wanapiga? Wao wanaokubali, wanaopiga macho basi. Sema amen. Faili yako ilikuwa imeshatupa, sasa hivi iko juu, iko juu, iko juu ya zote. Na hata kesho kutwa tu anaweza kuambia rudi kazi. Haleluya. Iko wapi fomu yako ya kazi? Umefika wapi? Maana wote walioachishwa kazi wengine wamesahaulika na wengine wameshakuwa wanakijiji. Haleluya. Uliza, wewe faili yako imefika wapi?
Ipo wizarani.
Eh?
Ipo wizarani sasa hivi inaenda baraza la nidhamu.
Baraza la nini?
La nidhamu.
Baraza la kazi.
Ndio.
Kwa nini wanajadili baraza la kazi wakati wewe umeachishwa kama wengine?
Nilipokuwa naendelea na huduma ya maombi huku nikaambiwa kwamba ile faili, mafaili yote ya ugonjwa yametafutwa la ugonjwa kwa sababu lilikuwa limefichwa, lilikuwa halionekani. Lakini baadaye nilipokuwa naendelea huduma na kukushirikisha kwamba kazini kuna hiki na hiki, kwa sababu sielewi kinachoendelea, niambia kwamba ndio siku nyingine nikaja kuambiwa kwamba wametafuta faili lote, faili la ugonjwa liko kwa katibu mkuu na mafaili mengine yote yako kule na barua zote, na wale waliohusika na ajali kwa sababu walikuwa wamefichwa wote wameitwa wizarani.
Jamani, walioficha faili yote wameitwa wapi? Umeshaelewa maana ya maombi? Wangapi wanaunga mkono maombi? Wangapi wanakubaliana tuendelee kuomba? Amen. Yeye ni nani mpaka watu wakae bodi wamjadili yeye? Sema amen. Wangapi wanaamini tuombe? Amen. Lini wanajadili?
Nilipopigiwa simu Ijumaa niliambiwa watakaa kesho Jumatatu.
Kwa nini upigiwe simu? Wewe ni nani?
Ni mkono wa Mwenyezi Mungu tu, ni neema ya Mungu.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Wangapi wanaamini tukiomba tutapokea? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kama tuna juhudi hiyo ya kuomba bila kuchoka, Bwana atafanya njia. Amen. Na hii ndio lengo letu. Sema amina. Unajisikiaje mwenyewe kama ukirudi kazini?
Namshukuru Mungu. Kwa sababu kutokana na tatizo nililopata, ukienda kuomba kazi nyingine hata kama una vyeti ukishaongea kwamba ulivunjika na pigili ya mgongo hawakuchukui.
Sema amen. Na watoto wa Mungu, kama mtu anaweza kuvunjika pingili ya mgongo ndani ya mwezi mmoja akasimama kinyume na utaratibu wa daktari. Daktari amesema miaka yote wewe ni mbovu, sasa sio mbovu. Amen. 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 Yamaanisha kwamba tukimtegemea Bwana tunaweza kufanikiwa. Amen. Hata ile shida ulionayo, tukimngoja Bwana atende, tutamwalika kwa kutenda, atatenda wakati. Sema amen. Ehe. Unawaambiaje wanaokuombea? Maana hao wote ndio wanasababisha nguvu. Hata hawa ndio wanaoombea nabii ili apate nguvu ya kuwaombea watu.
Neno kuu ni kwamba tuisubiri neema ya Mungu, tukitegemea Mungu anatenda, tusikate tamaa.